Haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Kila mmoja wetu jioni ya leo ako na fursa ya pekee ya kumkaribia Muumbaji na Mkombozi wetu katika mahusiano yaliyoharibika, mwenzi, mzazi na mtoto, kwa ajili ya afya ya kimwili, magonjwa yanayotusibu katika maisha haya, katika swala zima la kiuchumi, hofu na mashaka, kesho yangu itakuwaje? Katika vitisho vya yule mwovu, nguvu za giza, vitisho vya waganga na wachawi, nguvu za giza, mapepo. Jioni hii ya leo Yesu ametualika, nina haja nawe.
Nina haja nawe, kaa nami
Wakati kule vituoni, hapa kwenye mkutano, wale wanaotupata kutokea nchi za mbali,
na magonjwa haya
hii ni fursa ya wewe kusimama na kutembea. Wakati watumishi wa Bwana Daktari Heri Mhando
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
pamoja na askofu wa jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Musa Erasto Nzumbi. Kwa hivyo karibuni kule kwenye vituo, wale ambao wamekuja na nguo, wamekuja na sabuni, wamekuja na vyovyote tulivyovitaja kwenye mkutano hapa na kule kwenye vituo. Na kama ulikuwa hujafanya hivyo, njoo navyo kule kwenye kituo, na hata hapa pia njoo navyo, lakini kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wetu. Mchungaji na askofu wa jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania Pastor Musa Erasto Nzumbi ataomba leo kwa ajili yetu na Daktari Heri Mhando. Wakati huu sasa tunapoimba ubeti unaofuata na unajisikia una haja na Mwokozi kwa nyanja yoyote unayohitaji kuzungumza naye, sogea hapa mbele.
Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu, Yesu nakuhitaji Mwokozi na niwezeshe Mwokozi, niwezeshe Mwokozi na kujia, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi